إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير راع والرجل راع على أهل بيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، ألا وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. Tukumbushana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yaogopesha kuwa mbele yetu kuna maswali kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja ni mchungaji kwa kile kilichowekwa chini yake na Allah subhanahu wa ta'ala, na kesho awe na majawabu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Na mifano akayapiga Mtume sallallahu alaihi wasallam: al-amiru ra'in, kiongozi ni mchungaji, na wallahi atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kilichotokea chini ya mamlaka yake, na awe na jawabu kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warajulu ra'in ala ahli baitihi, kadhalika mwanamume ndani ya nyumba yake ni mchungaji, na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yote yaliyojiri katika nyumba yake. Ataulizwa kuhusu mke wake na kuulizwa kuhusu watoto wake, na awe na majawabu mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, kadhalika mwanamke ndani ya nyumba ni mchungaji, amuangalilie nyumba mume wake na kuangalia watoto wake, na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaieneza hukumu hii na kusema: ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, tambueni kuwa nyote ni wachungaji, na wallahi nyote mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Ibadallah, tuendelea na maudhui ya tarbiyatul aulad na namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mfano mzuri kwetu sisi ametufunza namna ya kuwalea watoto wetu. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuwaqiru al-aulad wa yahtarimuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam na cheo kikubwa alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akiwaheshimu watoto wadogo, Akiwafanya wahisi wale watoto kuwa wana nafasi katika jamii. Fa'an Sa'd ibn Sahl as-Sa'idi, huyu sahaba Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu wasema, utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisharabin fashariba minhu. Siku moja Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu asema aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kinywaji, akanwa katika kinywaji kama kile. Wa an yaminihi ghulamun wa an yasarihi ashyakhun, na upande wake wa kulia alikuwa mtoto mdogo, kijana mdogo, na upande wake wa kushoto kuna watu wazima mfano wa Abu Bakr na Umar. Na kwa kuwa haki ni ya yule aliyekuwa upande wa kulia, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lilghulam ata'dhanu li an u'tiya haula'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule kijana mdogo, wanipa ruhusa niwape hawa watu wazima kwa sababu haki ni yako. Qala la wallahi la uthiru binasibi minka ahadan. Yule kijana akamwambia la wallah, siwezi kumtanguliza yote kwa nasibu yangu kwako wewe ya Rasulullah, kwa sababu kile kinywaji kina baraka. Alianza kunywa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja aitaka baraka kama ile. Asema siwezi kumtanguliza yote juu ya nasibu yangu kwako wewe ya Rasulullah. Fatallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yadihi, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa yule kijana anywe, akamtanguliza juu ya watu wazima kwa sababu ni haki yake katika ile sehemu aliyokaa. Hii yatuonyesha wazi namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachukulia muhimu watoto wadogo, vijana wadogo. Wakati leo sisi katika malezi yetu kitizama utakuta mapungufu makubwa sana katika jambo hili, na ndio maana utamkuta mtoto wa kuwa kiwiliwili ni kikubwa, lakini akili yake ni ndogo, kwa sababu sisi wenyewe tunavyoamiliana naye na kumdharau na kumuona hana mchango wowote katika mujtama. Jambo hili limechangia pakubwa kwa mtoto kutokuwa akili yake na kukua mwili wake. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi katika ulezi wa watoto, na alikuwa akiumia anaposikia mtu amemdhulumu mtoto, akilifanya jambo hilo ni kubwa mno. Katika hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu alipoeleza tukio la kijakazi wake wakati alipokuwa akichunga mbuzi, akaja mbwa mwitu kumbeba mmoja katika mbuzi zake. Qala ya Rasul Allah wa ana rajulun min bani Adam asaf kama yasafun. Ya Rasul Allah, mimi ni binadamu na huzunika kama wanavyohuzunika wanadamu wengine. Lakinnani sakaktuha sakka, lakini mimi nikampiga kwa hasira yule kijakazi. Kwa nini yule mbwa mwitu amebeba yule mbuzi kashindwa kumzuia? Kisha akatambua kosa lake, akaja kujishtaki mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba Muawiya asema fa'azzama dhalika alayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikuza lile jambo kuwa ni jambo kubwa mno, na kuwa nitakwenda kuadhibiwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa alikuwa hakubali mtoto mdogo adhulumiwe kwa namna alivyokuwa akiwapenda watoto sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hivi ndivyo alivyowalea Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Katika mambo adhimu ambayo wengi kati yetu sisi hughafilika katika kuwalea watoto, Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofanya jambo zuri mtoto akimsifu kwa maneno mazuri ambayo ni sababu ya kuamsha himma katika moyo wake mtoto kama yule. Faqad sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salim maula Abi Hudhaifa radhiyallahu anhu, kijana Salim ambaye alikuwa ni mtumwa wa Abi Hudhaifa radhiyallahu anhu, akamwachilia huru. Wa huwa hasanu saut saghiru sin hasanu saut bilquran, alikuwa ni kijana mdogo mwenye umri mdogo, lakini ana sauti nzuri sana anapoisoma Qur'an. Wa kana hafidhan likitabillah, na alikuwa amekihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akamsikia Salim akisoma Qur'an. Hili jambo likamfurahisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlak, rawahu al-Imam Ahmad. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia katika umma wangu mfano wa mtoto kama wewe. Tizama yale maneno yalivyokuwa mazuri, yalikuwa na athari nzuri iliyoje kwa Salim radhiyallahu anhu wa ardhah. Akazidi kujifunza kitabu cha Allah mpaka akajulikana kuwa ni katika wasomi wakubwa waliokihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni mangapi wanaoyafanya watoto wetu katika mazuri, lakini wazazi tumeshughulishwa na mengi kutoyaona. Mtu akawa hamsifu yule mtoto mdogo kwa kitu kizuri alichokifanya, bali wengine hufikia kuona katika hali waliokuwa nayo ya kutofahamu kuwa ukimsifu yule mtoto ndio ataharibu. Wakawa hawawasifu watoto wao kwa yale mazuri wanaoyafanya, mwisho wakaona hakuna faida yale mazuri wanaoyafanya. Ibadallah, watoto wadogo wahitaji kuamshwa himma katika nyoyo zao na kuwataja kwa uzuri kwa yale mema wanaoyafanya. Na jaribu hili jambo ndugu yangu Muislam, utaliona athari yake kwa yule mtoto unayemlea, na ndio utafahamu hikma alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulezi wake. Ibadallah, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakiwalea watoto wao wakiwafundisha sira za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wazidi kuwatia himma katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الإمام مالك رحمه الله تعالى: كان السلف يعلمون أولادهم حب أبي بكر وعمر كما يعلمون السورة من القرآن. Walikuwa salafu salih wakiwafundisha watoto wao kuwapenda Abu Bakar na Umar kama wanavyofundisha sura katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ile inaya na kulishughulikia hili jambo sana kiasi cha kuwa ikapigiwa mfano kana kwamba wafundisha sura katika Qur'an. Hili jambo wengi kati yetu sisi leo tumelikosa. Wengi katika watoto wetu mifano walionayo ni kwa waimbaji, mifano walionayo ni kwa wachezaji mpira makafiri. Lakini ukiwauliza kuhusu masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi wao hawajui chochote kuhusu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waonaje? Waweza kumuuliza mtoto majina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ukamuuliza kuhusu al-khulafa ar-rashidun nani, akataja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala badala yake. Wa hadha min al-jahl al-amiq, ni katika ujinga ambao wengi katika wazazi huwawacha watoto wao bila ya kuwafunza wakapata mfano mwema kwa wale wema waliotutangulia. Ibadallah, tenga wakati ndugu yangu Muislamu, uwafundishe watoto wako ni nani Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, na kabla ya hapo wamjue nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafundishe ni nani Abu Ubaida radhiyallahu anhu, wafundishe ni nani Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Wakulie wale watoto katika kuwapenda masahaba na kutamani kuwa mfano wao katika kuinusuru hii dini. Ibadallah, katika kile kilichokuwa na manfaa makubwa sana katika ulezi wa watoto, dua, kuwaombea dua watoto. Ibrahim alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati.
Rabbana wa taqabbal du'a. Mitume wa Allah mlango huu waliuingilia kwa sababu walikuwa wajua yale manufaa yaliyomo ndani yake. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie yeye ni mwenye kusimamisha sala pamoja na kizazi chake. Imraatu Imran amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi mtoto wake Maryam na kizazi chake kutokana na shetani. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ibadallah, dua ina kazi kubwa sana katika kumtengeneza yule mtoto, na katika dua ya yule mtu mwema aliyemsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Katika dua zao waomba Allah subhanahu wa ta'ala watengenezee kizazi chao. Ibadallah, katika dua ya watu wema aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala ibadur rahman, qala walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Katika dua wanaiomba ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika wake zao na watoto wao pumbao la macho. Na pumbao la macho kwa mzazi ni pale anapomuona mtoto wake yuko katika istiqama, amesimama kisawasawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu ndugu yangu, anayewaongoza watu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye peke yake ndiyo hidayah inapotoka. Kwa tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaombea sana watoto wetu dua. Huwezi kujua wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala akakutakabalia akamjalia mtoto wako kuwa miongoni mwa watoto bora kabisa. Na wala usikate tamaa mzazi ukamwapiza mtoto wako vile alivyo. Usisahau kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala sana. Kila unaposwali muombee Allah muongoze, hata ikiwa amepinda kiasi gani, muombee Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza. Ibadallah, ni mengi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulezi. Haya ni baadhi yake. Ukirejea katika vitabu ukatizama hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na muamala wake na watoto utashangaa. Na hapa ndipo utafahamu wengi katika sisi tuko mbali na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama tungeshikamana nayo leo mujtamaa wetu ungebadilika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.